Tutatazama kuhusu Israeli kuitisha kikao cha Baraza la Usalama, lengo ni kujadili mateka. Waziri wa mambo ya nje wa Israeli amesema maswahibu wanayopitia mateka ambao wanaoshikiliwa na Gaza yanapaswa kuwa ajenda ya kimataifa, wakati Israeli ikiitisha kikao cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu suala hilo. Israeli ikiungwa mkono na Marekani pamoja na Panama imeamua kuitisha mkutano huo siku ya leo Jumanne, na ni kikao cha dharura cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Kati ya mateka 251 waliochukuliwa wakati wa uvamizi wa wanamgambo wa Kipalestina dhidi ya eneo la kusini mwa Israel mnamo mwaka 2023, wanaoendelea kushikiliwa kwenye ukanda wa Gaza ni 49, wakiwemo 27 ambao jeshi la Israel linasema kwamba wameshakufa. Israel na washirika wake hao wameitisha kikao hicho baada ya makundi ya wanamgambo wa Kipalestina kusambaza wiki iliyopita video takribani tatu zikionyesha mateka wawili, mateka hawa wakiwa dhaifu kabisa na wamekondeana na kusababisha ghadhabu, mshtuko mkubwa ndani ya Israel. Kauli kutoka kwa Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aliliomba shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu kuwapatia chakula pamoja na madawa mateka hao. Tawi la kijeshi la Hamas lilisema lipo tayari kuruhusu misaada kuwafikia mateka hao, lakini kwa mabadilishano ya kufunguliwa kwa njia ya misaada kote ukanda wa Gaza, ambako wataalamu wa Umoja wa Mataifa wameonya baa la njaa linanukia.